Trisi, mambo?
Poa, mzima.
Alo, umeadimika.
Maisha ndugu yangu yananipiga.
Alo, ehe, niambie, mbona kama una furaha hivi? Yani unaonekana kama una furaha.
Yaani wewe kama mchawi. Kweli furaha mimi sina.
Eh.
Yaani sasa hivi ndugu yangu bila kukuficha Mwenda.
Eh.
Na stress hivi. Yaani na stress kibao.
Sasa stress zinatoka wapi?
Nilikuwa na date na yule mfanyabiashara mkubwa. Wewe mfanyabiashara ndo wabaili hivi ndugu yangu. Yaani unajua alinipromise vitu vingi, ananiambia baada ya chuo usiende nyumbani.
Unajua unaniona kama matako yako.
Nikasema sawa, nikakaa. Ananiambia atanihamisha, atanipangishia master. Sio tu hivyo, kaniambia atanifungulia hadi biashara, mimi nitakuwa CEO. Lakini huenda mpaka hapa ninavyoongea na wewe hata simu zangu hapokei na ni mfanyabiashara mkubwa hapa Morogoro.
Una date na wafanyabiashara wakubwa.
Why are you gay?
Eh, sasa
Kwa nini wasikupe mawazo? Hivyo una nyashi? Nyashi hauna. Una date na wafanyabiashara wakubwa. Trisi, mimi nilishakutongoza Trisi.
Kosana na wewe.
Kwa nini unanikatalia mimi
Sasa wewe Mwenda, mimi ningekukubalia wewe una nini Mwenda mpaka unataka yani wewe unajilinganisha ndio amenifanyia vibaya. Wewe sasa unajilinganisha na wafanyabiashara Mwenda, wewe una nini?
Unajua unaniona kama matako yako.